Wa mbili ni wa mbili, wa mbili havai moja hata siku moja. Yule akiwa wa mbili ameshakuwa wa mbili. Wewe hata kama utapiga kelele umfikii pale alipo. Umeona hiyo? Utabaki kumwangalia kwenye video. Kama umepata bahati unaweza kumuona live, lakini si haupo kama yeye. Yeye bado tayari ashakuwa kama yeye, maana pesa kama pesa anazo. Ana vitega uchumi vingi sana. Sasa utashindana naye kwa lepi? Ndio maana nikakwambia wa mbili ni wa mbili na wa moja ni wa moja.
Na vijana kimziki kuna kina Harmonize wanafanya vizuri katika mziki, kina Alikiba ambao walianza kabla Diamond, wanaoshindanishwa nao. Hao nao unawazungumziaje?
Huyu kijana Harmonize ametokea WCB. Huyu simzungumzii sana. Lakini huyu Alikiba alikuwa pamoja na Diamond, nao alikuwa wanaenda sambamba sana. Aidha apande Diamond au apande Alikiba. Kwa tatizo lililojitokeza Alikiba sijui alijisahau wapi maskini. Diamond kapata nafasi kapenya, kapata nafasi kapenya. Diamond leo ni mtu ambaye hayupo mtu ambaye hamjui. Dunia inamfahamu. Sio tu kwa Tanzania, dunia inamfahamu. Kazi nyingi sana za usanii huwa anafanya kama na kina Darasa, na afanya na kina Nay wa Mitego, na kina Diamond, na kina Rayvanny, Mbosso na wengineo wengi.
Asa mzee, nimesikia Team WCB wanazungumza sana Team WCB. Una lipi la kuongea zaidi kuhusiana na Diamond? Isitoshe umesema umefanya naye kazi, ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Una lipi la kumzungumzia Diamond Platnumz?
Unasema?
Una lipi la kumzungumzia Diamond kama Team WCB mwenyewe?
Maybe kweli team WCB, maana WCB kusema ukweli ndani ya damu. Unaona hiyo? Kama ndani ya damu, crew nzima ya WCB naipenda. Extra Zoom pia naipenda. Bila shaka nikikwambia Extra Zoom ushaelewa. Kwa hiyo wapo vizuri. Unaona Diamond mwenyewe kwa mara ya mwisho tushafanya naye ngoma moja inaitwa ile ya Mazombi, mimi mwenyewe ndani ya nyumba. Iwapo nafikiri ameitoa YouTube, sijui kama bado hajaitoa kabla hajaondoka Marekani. Kwa hiyo nawakubali pamoja na vijana wangu kama kina Sergeant na wengine wengi.
Kwa hiyo tutegemee babu tutakuona kwenye album ya Diamond.
Tegemeeni hivyo.
Unalizungumzaje album yake ikiwa amefanya kazi na wasanii wakubwa sana kutokea Marekani?
Aha. Kusema kweli yule kijana yupo vizuri. Yupo vizuri na namkubali kwa sababu kwanza anatoa ajira. Pili, licha ya ajira hata yeye mwenyewe ana msimamo uliokuwa mzuri. Kama angelikuwa hana msimamo asingefikia pale alipo. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa hilo wale vijana mimi wala siwezi kuwalaumu sana, wala sina sifa mbaya kuwapa.
Wanampondea. Unalipi la kuambia wanampondea sasa?
Wale mpondea, unajua katika maendeleo yote kuna watu wengine watakuwa na chuki mbaya za kutokuwa na maendeleo. Sasa kama wapo watu ambao hawana maendeleo na wapo watu ambao wana maendeleo kweli. Wasiokuwa na maendeleo wapo, wenye roho mbaya wapo, wa masnichi wapo, watu ambao wanaenda hata kwa waganga wa kienyeji wapo. Unaona hiyo, ili wenzi wao wasitoke, wapo. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa kifupi, kwa Diamond atakaa sana.
Kwa Diamond wataisoma namba.
Kwa hata machawa wa Diamond, sasa kuna machawa, yani kuna wale machawa ambao wanamponda Diamond, kuna wale wanamsifia Diamond, kuna machawa ambao wanapinga hadi utajiri wa Diamond. Nao unaachana vipi mtu ambaye unamfahamu Diamond? Oh, ulipo shilingi ngapi umefanya kazi na umesema umefanya kazi na Mbosso, si ndio? Na Mbosso ile kwa mara kwanza ulipo shilingi ngapi?
Boss alinilipa vizuri. Hiyo ni siri ya ofisi, siwezi nikataja.
Na Diamond kazi ipi nyingine ukiachana ile ya Mbosso? Labda kuna zingine ambazo tuzifahamu.
Ya Diamond Yena Yena. Odaoda hiyo. Ikaja ya Rayvanny. Rayvanny nilipiga naye chombo, lakini bahati mbaya sikutokea, nikatokea katika behind the scene. Nikapiga naye tena kazi nyingine Rayvanny na Baba Levo inaitwaga Ngongingo. Yule mzee ambaye anajimwagia bia pale ndio mimi. Unaona hiyo?
Basi ni kazi nyingi sana tuseme umefanya na WCB. Kiufupi tukutegemea kuona kwenye kazi nyingi zaidi.
Ndio maana nakwambia ipo kazi ya mwisho nilifanya naye inaitwa ule wimbo sijaujua, lakini tulicheza kama mazombi. Hiyo
Au kanyaga. Au kanyaga.
Sio kanyaga, hiyo kazi baada ya Kamata ndio ikafuata hiyo. Kamata sio nimepata? Baada ya Kamata ndio ikafuata hiyo hapo.
Umefanya kazi na WCB na kumekuwa na ushindani. Je, unaweza ukafanya kazi na Alikiba ama Harmonize?
Wao wenyewe tu, mimi si mzee bwana. Kama wakinihitaji naweza kufanya nao kazi, kama wanihitaji basi siwezi kuwalazimisha sana kwa sababu hakuna umuhimu wa kuwalazimisha.
Kwa kufanya kazi kwako hauna utimu na mtu yote yani. Yaani kufanya kazi kwako na WCB haisababishi kutokutaka kufanya kazi na msanii yoyote.
Kufanya kazi kwa WCB haisababishi nikose kufanya na kazi na kina Jomba Makini nishafanya nao, akina Jinako nishafanya nao. Unaona hiyo? Akina Bill Nass nishafanya nao. Kuna wengine wengi tu.
Unajifunza nini ukifanya kazi na wasanii?
Kuna mambo mengi tu unayojifunza nao, maana unapoenda location usitegemee kama wewe ukienda location utarudi muda unaotaka wewe. Wakati mwingine mnakesha au wakati mwingine unaweza kurudi usiku wa manane. Hiyo nayo inatokea.
Moja ya changamoto.
Ni moja ya changamoto.
Lakini mwisho wa siku kazi inakuwa nzuri.
Kazi inakuwa nzuri na kazi wanazipenda watu. Tunakuaga tukoseagi.
Mungu, umesema umekutana na Diamond, umefanya naye kazi mbalimbali. Kwa mara kwanza umekutana na Diamond ilikuwaje kwaje na ilikuwa wapi?
Aha. Kazi ya kwanza ya Diamond. Kwanza ninarudi katika story kabla ya kazi ya Diamond. Nilifanya kazi na Darasa. Tunasemaga sala roho pesa makaratasi. Unaona hiyo? Baada ya hapo nikakutana tena na Diamond katika kazi ya bwana mdogo Mbosso. Nimekuzoea kwa mara ya kwanza. Umenielewa hiyo? Nikakutana nao na nikafanya nao kazi ya wimbo ule Nimekuzoea, kama unaukumbuka. Nimekuzoea kiasi chake tumefanya vizuri na upo vizuri, na naona ile ndio mara ya kwanza huyu Mbosso kuingia WCB. Naona wakati ule anatokea huko ya Moto Bendi.
Ya Moto Band.
Ile naona kama ndio ilikuwa ngoma yake ya kwanza kama sikosei.
Kwa kukutana kwako na Diamond yani ulipata ugumu gani yani? Yaani sio unajua tunamuona Diamond msanii fulani mkubwa. Kwa hiyo yani wewe kukutana naye ilikuwaje kwaje yani?
Hapana, Diamond ni kijana ambaye kwanza anajitambua. Pili anaheshimu wazee. Mimi pale nilipofika aliniona ni mzee. Sikuwa na ugumu naye wowote. Unaona, tulichukuana tukapelekana location tukafanya kazi kama ilivyotakiwa na watu katika TV wanaiona. Wimbo ule kama watu wanautafuta unaitwa Nimekuzoea. Nanunua ndizi moja pale kwa shilingi 2000, baadaye nikampa 500,000 yule mwanamke.